Na mfano wangu wanaotoaga watu kwa hapa watu wa Maulidi.
Tajalli
Inatajwa kule katika Qur'ani kule. Katika Barazanji kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusema qiyamu, tunasema ziko sifa zote mbili pale. Sifa tutajalli na sifa tu tahalli. Sawa? Kwa wenye macho pale tahalli inakuwa Mtume wakimuona kweli kaja. Umeelewa? Yale qulubul arifina laha tarahu ma la yara an-nadhirun. Kuna watu macho yao yanaona usivyoviona wewe. Kuna watu wana macho ya moyo, hata kama vipofu wakiona wao, na wanaona chochote kikubwa kwa kidogo, kitukufu kwa kibaya. Hao wengine wao wakati wote wapo katika tahali tu. Lakini kuna wengine akina sisi ni ile tajalli. Kuna watu pale inaposimama kiyama, ya Nabii salamu alaika, wanamuona kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kweli. Lakini kuna akina sisi tunapata tajalli, unamuwaza huyo Mtume hivyo alivyo na majuba yake na uzuri wake na urahimu wake, takshairu aljuluda yani. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tajalli ndio ile alosema na Bwana Jafar al-Barzanji katika Allahumma ya basitu al-yadaini bil, akimsifu Mtume annahu awwalu man, mwisho kule. Nataka yale maneno yanapoanza. Nyinyi si watu wa Maulidi kila siku, basi yote niseme mimi. Sheikh Bago.
Awwalu qabilin tajalli min alhaqiqati.
Mwanzo hapo anasemaje? Aya, mnakosa faida kubwa leo na mnawakosesha watu wanaoangalia kwa kupitia katika nini?
Allahumma salli wa sallim ala awwali qabil.
Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli min alhaqiqati alkulliya. Wewe kama kichwa chako cha panzi huwezi kuyaelewa maneno haya, sababu bado kichwa chako hakijaandaliwa kuyaelewa maneno haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo awwalu qabilin litajalli, wa kwanza kukabili sifa ya tajalli min alhaqiqati alkulliya, katika hakika ya ujumla. Hii habari zake zinaanzia tangu huko huko mwanzo kabisa huko, sawa? Watu wakimdhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimtashkhis Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo yao yakapita. Kaanzia Adam alayhi salam alivyoharibu.